Iliyopita kwa Mnigeria kipindi hicho ilikuwa mshahara wake wa mwezi mmoja anatosha kwenda kununua tikiti ya kusafiri dunia mzima, kwenda na kurudi, na kulipia gharama za hoteli na kununua na zawadi kuletea familia yake ama marafiki zake nyumbani anapochukua likizo ya mwaka, ambapo sisi tunachanga miaka 10 20 ili upate safari ya kwenda hija. Hivi ndivyo walivyokuwa mpaka waka buni msemo wa Nigeria, sijui kama bado mpaka sasa unaendelea ama hupo tena, au hata kama upo bila shaka pengine muktadha utakuwa umebadilika, lakini wakati ule wakabuni msemo wakasema kwamba money is not a problem, the problem is how to spend it. Tatizo kwetu sio pesa, manake pesa zimejaa hapa, tatizo namna ya kuzitumia. Sasa tutazitumia vipi sisi pesa hizi zilizokuwa nyingi? Kipindi hicho serikali ilikuwepo madarakani iliamua kuongeza mishahara wafanyakazi wote, waongezwe mishahara double. Alikuwa akipata naira 1000, naira 2000, naira pesa za Nigeria, na wakati huo naira moja dola moja. Watu wakaongezwa mishahara. Mwakani, mwaka uliofuata, pesa zinazoingia za mauzo bado ni nyingi hivyo hivyo, pesa zimezidi. Serikali inapanga bajeti yake, pesa zinakuja mara mbili mara tatu zaidi. Tufanye nini sasa? Sasa tuweke miundo mbinu mipya, yani tindua tindua nchi, weka nchi mpya, tandika barabara za kisasa. Kukajengwa mabarabara Nigeria, kuna mabarabara ya kisasa ile inaitwa ma flyover makubwa kweli kweli. Kipindi hicho pesa wanazo, tatizo kabisa. Leta maengineers kutoka duniani kote wanawekwa pale, leta walimu na maprofesa kutoka nchi zote duniani walikuwa wanaletwa pale, kila kitu lete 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 lete, hamna shida. Ngapi? Wakiambiwa thamani ya kitu milioni 20, hamna shida, hizi hapa chukua 25 wewe. Hakuna kubageni 20, basi fanya 15, sisi tunabageni. Wao ukisema 20, chukua 25. Wa Nigeria walifika hapa, pesa ilikuwa tatizo. Lakini mwaka 75, kitu ambacho kinachowashangaza wa Nigeria, serikali ya Nigeria ilikwenda kusaini mkataba na Benki ya Dunia, wanatafuta mkopo wa dola bilioni 25 kwa wakati huo. Kwa sasa sio pesa nyingi sana, ni nyingi lakini sio nyingi sana, lakini kwa wakati huu bado ni pesa nyingi, dola bilioni 25. Serikali ya Nigeria inataka kupewa mkopo. Lakini licha kwamba ni pesa nyingi kwa wakati huo, wa Nigeria walishangaa sana, kwani sisi na serikali yetu hatumiliki pesa hizi? Jawabu, tunazo. Ni kwa nini twende tukasaini mkataba wa kupewa mkopo? Sasa Benki ya Dunia ikaja na masharti ya huo mkopo, kitu ambacho walikuwa wanakiita SAP. Nakumbuka hili neno SAP, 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 yani Structural Adjustment Program, ndio nembo mzuri sana iliyotumiwa na Benki ya Dunia, yani kwenda kukurekebishia miundombinu yako iwe mizuri. Kwa hivyo unahitaji kufanya kitu kadha kadha kadha, hizi gharama zake ni hizi hapa, hata kama una pesa si tatizo, sisi tutakukopesheni hapa. Kwa Benki ya Dunia ilikuwa ina hamu kuwakopesha Nigeria, na baadhi ya watu pengine serikalini wakaona hii ni fursa ya sisi kupata hizi pesa, wakachukua hizo pesa. Nigeria ikaingia kwenye mkopo wa dola bilioni 25 mwaka 85. 85 kufika mwaka wa 90, miaka mitano ambayo ndio awamu ya kwanza ya utekelezaji wa hiyo SAP, yani nchi ilishaanza kutoa ishara za ufukara. Kutoka nchi tajiri duniani imeshakuwa nchi fukara. Awamu ya pili ya SAP iliyoanza mwaka 91 mpaka 95, Nigeria sasa imeshaingia kama nchi zetu za kawaida tu, sasa imekwisha kwisha kabisa. Yani haya ndio madhara ya riba. Kwa ushahidi kama huu, iwe ni mfano wa sisi kuweza kufahamu, tusichukulie kiwepesi sana. Na nimetoa mfano Nigeria kwa sababu ni nchi ambayo ilikuwa tajiri kweli kweli. Sasa niambie, katika nchi ambazo tayari zilikuwa sio tajiri zimeingia kwenye mikopo kama hii, inakuwaje? Ndio utaona nchi zetu za ulimwengu wa tatu na nchi za Afrika hazitoki katika duara la ufukara na wala hazitatoka, kwa sababu mikopo ya riba hii inahitaji kulipwa. Kizazi chetu kitakwisha na mikopo itakuwa inaongezeka, kwa sababu ile riba inapanda kila mwaka. Sisi ni warisi wa mikopo kama hii, na sisi tunalipa riba ya mikopo hii.
Na tutaondoka vizazi vyetu watakao, yani kwa maana watoto wetu tutawabebesha mzigo huu, na watashindwa wao kulipa, watawabebesha watoto wao kwa maana wajukuu zetu. Hii hali itakuwa inaendelea. Thamani ya yote haya nini? Thamani kwamba sisi tutakuja kukosa heshima katika nchi zetu. Na hii ndio hali ambayo sisi tunaiona. Yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya riba. Ikiwa tutaifahamu riba na kuichukulia riba kwa mtazamo kama huu, tutaelewa na tutafahamu kwamba kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba. Na usije kaona kwamba lakini mbona muamala huu na muamala ule inafanana sana. Sio tatizo kufanana kwa kitu, sio tatizo kabisa, maadamu ni vitu viwili tofauti, hata kama vinafanana, kwa kuwa ni tofauti itabaki ni tofauti. Kule kufanana kwao isitughuri sisi ama isitubabaishe. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maelezo ya ziada ambayo nimependa kuyaongezea katika nukta hii ambayo tulikuwa tumeigusia wiki iliyopita.